Kwa majina naitwa Mhandisi Walter Kirita, ni mkurugenzi mkuu wa RUWASA. Leo tumekuwa na tukio la kusaini mikataba na taasisi ambayo inahusika na ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda, na ni moja ya taratibu za kimataifa kuwa unapojenga miradi kuna sehemu unarudisha kwa jamii kule sehemu ambayo mradi unapita. Sasa taasisi hii imejielekeza kujenga miradi kwenye vijiji, na vijiji vya awali ni vijiji 9 ambako watachimba visima na baadaye watajenga miundombinu ya maji. Hili ni jambo kubwa sana kwa taasisi yetu ya RUWASA, lakini kwa serikali, kwa sababu kama unavyofahamu upatikanaji wa maji ni asilimia 83. Serikali ingetamani ifike asilimia 100. Kwa hiyo wadau kama hapa wakijitokeza, basi inatusaidia kwenye kuongeza ile kasi ya upatikanaji wa maji.
Kubwa sana. Kwa sisi tunakwenda pale kuongeza nguvu pale ambapo serikali yetu inaishia. Kwa hivyo tukafikiria namna ya kufanya, na katika kuangalia ni namna gani itakuwa ni njema, lakini pia itatupatia value for money na kutupatia matokeo yanayotakiwa, basi tukasema tushirikiane na RUWASA, tukiamini ya kwamba RUWASA ndiye ambaye anahusika na usambazaji wa huduma za maji vijijini, na kwa sababu mradi wetu huu unalenga kuboresha huduma za maji vijijini, tukaona kwamba RUWASA atakuwa ni moja kati ya mdau ambaye ni sahihi kabisa. Lakini Waswahili wanasema mchawi mpe mtoto wako akulelee, si ndio jamani? Kwa hiyo kama RUWASA wenyewe ndio wenye kazi yao, na changamoto mojawapo kubwa ni kwamba miundombinu ya maji ipo lakini haidumu, tukasema basi hawa watakuwa ni watu sahihi kabisa kushirikiana nao. Kwa hivyo michakato mingi ilishakwisha kufanyika na tunashukuru Mungu kwamba leo tumefika, tunaenda kusaini mkataba na kwamba baada ya hapa sasa kazi inakwenda kuanza na lengo ambalo wote tunalitamani linakwenda kufanikiwa.